Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa tishio kubwa nchini si itikadi wala ugaidi bali ni misimamo kikiki ya kisiasa kutoka kwa wanasiasa ambao hawakubali kusonga mbele na maisha baada ya kushindwa uchaguzini. Na katika matamshi yalionekana kama anamgonga aliyekuwa mtangulizi wake ambaye ni Rigathi Gachagua, Kindiki amesema kuwa wakati umefika kwamba Wakenya wakatae siasa potovu. Alikuwa akilifunga kongamano la ugatuzi katika kaunti hii ya Homa Bay, ambapo pia waziri wa fedha John Mbadi aliongeza kuwa serikali imejitolea mhanga kufanikisha ugatuzi kwa hali na mali.
For the first time in a long period of time, we were able to transfer all the resources in terms of shareable revenue to the 47 counties before the end of financial year, including the arrears from the previous financial year. And I want to report here, Your Excellency, and I know the President must have spoken to this, that last Monday we managed to transfer the July allocation to our counties. And I want to give a commitment that we will continue to prioritize funding to counties. We'll be releasing money in good time for our counties to be able to move and provide services to our people.
We must also be alive to the grave risk posed by violence and extreme behavior that is processed through violent means. And therefore, violent extremism today is not around religious fundamentalism only, but we are witnessing also political intolerance and extremism, where disagreements on national issues, including national problems, are processed through violent behavior. That, in my very humble submission, fellow Kenyans, poses grave danger to the sustainability of Kenya and Africa as we move to the 21st century.